Karibu Tuzo Online.
Kama kamati ndani ya juma hili, tathmini yenu kuelekea kwenye kilele hapo kesho, tuanza kusema tusaliwa tu na masaa, iko vipi? Mnaiona wiki ya mwananchi yenye kilele cha namna gani?
Hatuna panic, mambo yetu ni hakika kabisa. Leo kamati imegawanyika, mimi niko hapa, wengine wameingia kwenye vyombo vya habari. Inaonyesha weledi ambao upo ndani ya kamati. Mmoja ambaye ni meneja wa timu anakwenda kwenye vipindi vya jioni, mwingine amenisaidia kwenye vipindi vya asubuhi ambaye ni mhamasishaji wa wananchi. Kwa hiyo kamati ni watu wachache sana, lakini kila mmoja ameonyesha nguvu yake. Tunaamini kwamba tunaamini na tunaona mshikamano wa wananchi kwenye kununua tickets katika maeneo mbalimbali. Leo tumefanya push ya mwisho na magari yetu na wahamasishaji katika maeneo mbalimbali. Tunawahamasisha sio tu kununua tickets na kuwapa baadhi ya tickets za kama zawadi, lakini kuhamasisha jinsi ya kufika pale na kuwa na hamasa. Tumewaandalia wasanii mahiri ambao wanajulikana, ambao hawajulikani, lakini wamekuwa na ukereketo wa kutengeneza nyimbo za timu hii. Tutawapa ratiba nzuri, watapata nafasi watangazaji wa pale siku ile, washereheshaji wakina Dakota, Maulid Kitenge, nikitaja tu hayo majina na Zembwela, nyie mnajua mambo yamekamilika, kila mtu na nafasi yake. Timu iko sawa kabisa, kocha katia saini, kila mchezaji ni wetu, yupo kibindoni. Wewe ukimwangalia rais, yani unamwona yuko relaxed, na sisi wanakamati tuna furaha kwa sababu tumefikia malengo kwa kiwango kikubwa sana ya hamasa, na vile vile wananchi ambao ndio muhimu zaidi kwa ajili ya timu hii wanaendelea kutuonyesha kwamba wanaendelea kushiriki katika yale ambayo tuliyapendekeza ya kurejesha katika jamii. Pitso yuko hapa, Vipers wako hapa. Yani sijui nini hakijakamilika, labda tu ingekuwa tunaweza pap tukamkia kesho hivi uwanjani, maajabu yataendelea.
Kumekuwa na mengi ambayo yanazungumzwa kwamba uwepo wa kiingilio cha shilingi 10,000 kwa hali ya chini, kwa maana kiingilio cha chini ni kuanzia kiasi cha shilingi 10,000. Kama kumekuwa na wasiwasi hivi kwamba kidogo kimekuwa juu wa Tanzania, hasa wananchi wa hali za kawaida, mashabiki wa Yanga, ninyi mnafanya kazi na matawi na mashabiki wenyewe kiujumla, mapokeo yako vipi? Inawezekana hizi ni taarifa ziko nje au vipi? Mapokeo vipi yenyewe ya wananchi wa Yanga Afrika kuhusiana na kiingilio na mwitikio wao?
Kuna umuhimu wa kujibu hili swali kwa werevu mwingi sana, tusije tukamdhihaki Mtanzania wa kawaida. Namna moja ya kwanza kusema kwamba hii si ghafla bin vup, ni jambo ambalo unajua ni lako, uwe mwanachama uwe shabiki, jiandae kwa tukio kama hili. Msimu unaanza. Je, ungependa kuhudhuria mechi zipi? Ratiba itatoka. Jichange change kidogo, kama ndio passion yako haswa, kama ndio kitu unachokipenda, basi nenda na senti zako chache, nenda kafurahie. Pili, angalieni usajili na ufanisi wa timu nzima. Wapi ungeweza kumuona Aziz Ki kama sio kwenye TV anapewa tuzo? Anapewa tuzo na kina Said Mane. Lakini sasa una nafasi ya kumuona uwanjani katika kiwanja chako, katika dimba lako, katika nchi yako, na ni mwananchi mwenzako. Support ya wanachama ni muhimu sana, na tungependa kuona tunavyozidi kwenda mbele tuwe na suluhu badala ya manunguniko. Uwekezaji uliopo pia utatusaidia sisi kama club pamoja na wadhamini wetu kuwa na imani. Kwa hiyo hata kuwepo kwako wewe mmoja, ikiongeza idadi ikafika 60,000, 75,000, tukawa over capacity kabisa, itampa mdhamini wetu nafasi ya kusema uwekezaji si ndio huu. Sasa ukikaa nyumbani ukisusa, hujaelewa bado dira ya timu. 10,000 tujitolee, njoo karibu sana. Jezi vile vile bei yake unaona iko juu, lakini ukitembea mita 2, 3, 4, 5 jijini Dar es Salaam unaona watu wametinga zile jezi. Wanajitahidi, na wewe jitahidi kama mwanachama. Huo ndio wito wangu na namna ambayo naweza nikajibu hilo swala la gharama ya kiingilio.
Kocha Nabi, watu walikuwa na wasiwasi sana kuhusiana na mkataba wake, wakasema kwamba kuna watu wametia mpunga pale, mwalimu anataka kuondoka na vitu vingine kama hivyo. Na hatimaye jana amefanikiwa kuongeza mkataba. Taarifa ya mkataba, pengine unaweza kutudokeza mkataba wake wa muda gani?
Niwaletee hapa rais sasa, maana yeye ndo alikuwa amesimama pale anachungulia, signature inawekwa. Mimi kama mwanakamati jukumu langu nilipewa la maandalizi ya shughuli hii, na kesho mtamuona akicoach team hii ikiwa mambo yake yako vizuri kabisa. Na kwa sababu ametoa tangazo na yeye mwenyewe anasema mambo poa kabisa, mambo beauty beauty, inawezekana amefurahi sana, mfuko wake uko vizuri.
Na pengine kwa nini kumekuwa na ugumu wa kuanika moja kwa moja kwamba mmemsaini kwa muda wa miaka kadhaa?
Sina hakika.
Kama kwa nafasi yangu kwa hivi sasa, kama si msemaji, lakini sina hakika kwa nini imekuwa namna hiyo. Labda kuna sababu maalum ambazo ikijitokeza nafasi nyingine, viongozi wetu wengine kama Arafat ambaye ni makamu, wengine wanaweza kuwajibu vizuri haya mambo ya ndani sasa ya club kibiashara.
Ujio wa mwalimu Pitso Mosimane kama club na uwepo wa watu wengi kwenye benchi la ufundi, kuna mkuu wa mashindano, lakini mwalimu mwenyewe Nabi pamoja na mwalimu Cedric Kaze, mapokeo yao kiujumla, tunafahamu profile ya mwalimu Pitso Mosimane ni kubwa zaidi ya kwao, mapokeo yao yako vipi?
Mapokeo ni makubwa sana tangu amewasili. Kumekuwa na hamasa kubwa ndani ya club, wanachama wana hamu ya kumuona. Nyinyi waandishi wa habari mmejitokeza kwa wingi sana, mmeuliza maswali ya msingi sana. Tunashukuru kwa hilo. Hata wale wachezaji ambao ni mabingwa katika nchi zao watataka kusikia neno lake la hamasa. Na huu ushirikiano ambao tunatarajia kuwa naye endelevu, nadhani ni kitu ambacho kinatakiwa kiwape wananchi ambao labda hawataweza kuwa karibu naye matumaini makubwa sana kuhusu maendeleo ya timu yetu. Kama yeye ni bingwa na legend wa soka Afrika, nadhani Young Africans tunataka kwenda kuwa kitu gani?
Kwenye wiki hii ambayo ninyi mnakwenda kwenye kilele chenu ambayo imechangamana na wiki ya wenzenu, kama kamati, kuna ugumu wowote hapa katika uhamasishaji ambao mnakutana nao katika kipindi hiki ambacho mpo kwenye wiki yenu katika kuhamasisha, lakini pia na wenzenu wapo kwenye jumuiko hilo hilo?
Samahani kidogo. Hatuna mgongano wa namna yoyote. Sidhani kama kuna sehemu yote tumewasema, tumewataja, tunawaangalia, wanaendelea na maandalizi yao, tunawatakia kila laheri. Hii ni timu pinzani kihistoria nchini Tanzania, nao wakiwa na shughuli njema baada yetu sisi ni vyema kabisa. Kuna baadhi ya maeneo tumewatangulia na tunawatakia kila laheri. Kusema kweli, mimi ndio ambavyo ningependa kuichukulia kama mwanakamati, mhamasishaji wa habari, ya kwamba heri ipo katika ushindani, na wenzetu nao wanapofanya vizuri, wanachama wao wanajitokeza, wanapata nafasi ya kutuiga sisi mambo mazuri ambayo tumeyafanya.
Umecheka.
Maana tunatangulia, si unajua raha ya kutangulia. Inawezekana ukafanya vizuri lakini wao wakaboresha zaidi, na sisi katika siku, wakati mwingine na sisi tukajifunza kutoka kwao. Ni jambo jema jamani kwa soka la Tanzania na hamasa ya utani wa jadi katika nchi yetu, na hivyo ndivyo inavyotakiwa ifanywe katika ustaarabu. Wao tuseme sisi, sisi watu wasemi wao, kila mtu na mipango yake. Tutaonyesha nguvu yetu kama wanayanga siku ya kesho.
Kwenye hilo la kujifunza kutoka kwa mwenzako aliyetangulia, tunaweza tukasema ninyi mmejifunza pale ambapo walianza wao na Simba Day na ninyi mkaja na Wananchi Day.
Utajifunza nini kwa mtu ambaye umemshinda, umemfunga, mataji umechukua usoni mwake, uwanjani, kila kona, kila sehemu? Ni kwamba sisi ndio walimu hivi sasa. Hakuna zaidi ya hapo. Sisi ndio walimu wa soka nchini hapa. Inabidi wao wajitahidi sana kufikia angalau theluthi fulani ya mafanikio yetu, alafu tutawapongeza baada ya hapo. Lakini kwa hivi sasa unaweza kusema sio wapinzani, ni washindani.
Simba
Ni washindani, sio wapinzani.
mpaka kipindi hiki tunavyozungumza bado hazijatoka jezi zao. Ninyi mnakaribia juma zima hili toka jezi zenu zimetoka. Inawanufaisha ninyi ama bado mnaona kwamba wao wanakwama kwenye hiki ambacho wanakifanya?
Itafika hatua wanachama wao watataka kuvaa jezi zetu.
Inawezekana mnaombea waendelee kwa hivyo hivyo.
Maombi kama hayo sio mazuri, lakini tunapendezwa zaidi kuona mjini kila kona wanachama wanatamba na nyuzi zetu, na kuwatia gele na donge ni raha ya soka. Kazi kwao.
Taji, umekuwa sehemu ya watu ambao wanafuatilia kikosi mazoezini na vitu vingine kama hivyo.
Hapana, hapana. Sijapata nafasi wiki hii, imenikeep busy sana na nyinyi waandishi wa habari ambao mmenipokea vizuri sana.
Hujapata nafasi hiyo.
Lakini leo nitapata nafasi ya kuwaona kidogo wakifanya mazoezi saa 11 pale Mkapa.
Kwa profile ya wachezaji wenu, lakini unaangalia na wapinzani wenu namna ambavyo wameandaa kikosi chao. Unakiona wapi kikosi chenu kwenye ushindani ukilinganisha na wenzenu ambao wanaamini wanakwenda kuwasha moto na kurejesha mataji yao? Wenyewe wanakuambia unstoppable.
Hao ni kina nani? Unstoppable Vipers au?
Wekundu wa Msimbazi wanasema wao ni unstoppable safari hii.
Oh. Okay, hatuchezi nao leo lakini
Msimu unaokuja.
msimu unaokuja mambo yatakuwa yale yale. Sasa Unstoppable na Invincible kama ilivyokuwa Arsenal, wapi na wapi tena? Unstoppable pale unaondoa ile UN katika neno unstoppable inakuwa stoppable.
Kwa inawezekana wakawa stoppable.
Stoppability kabisa.
Basi shukrani sana.
Stoppability kabisa.
Cha kuambia.
Sisi ndio Yanga.
Beauty beauty mtaliona siku ya kesho na msimu utakapoanza.
Lakini tugusie hilo, umemsahau mmoja hajaonekana, Hassan BUMBULI kwa kipindi hiki kuhamasisha, na yeye ndo tunamfahamu kama mkuu wa habari katika kitengo pale Yanga.
Lipi? Ah, yes.
Imekuwaje? Yuko wapi BUMBULI?
Sina taarifa za kitawala, lakini nafahamu kwamba yupo katika hamasa. Maeneo mengi sana ambayo tumewapeleka maafisa mbalimbali kwenda kufanya hizi kazi. Mimi nilipewa kazi hii na kamati kuchangamana na waandishi wa habari. Nimeona mmenipokea vizuri, sijaona hitilafu ya namna yoyote. Kama nilivyosema mwanzoni, maandalizi yetu yamekaa vizuri kabisa. Itakuwa ni mipango mizuri ya rais, makamu wake, mkurugenzi mtendaji mpya. Naamini kwamba kamati imejitahidi kufanya kazi nzuri na kila mmoja katika eneo lake, tuseme ukweli, amefanya kazi kwa umahiri mkubwa sana. Leo hata kwenye vyombo vya habari, mimi ambaye nilipewa jukumu la kwenda, nimesema kabisa, naomba uende meneja wa timu. Hili swala hapa litakuwa kidogo la ki michezo michezo kama ulivyoniuliza. Hapa naomba uende mtu ambaye ni wa hamasa katika jamii, wao wamekwenda asubuhi. Kwa hiyo tumejigawanya, kamati mahiri yenye weledi mkubwa sana. Mimi nimefanya mchango wangu, wengine wote walipokwenda, na hakika ripoti itakuja nzuri kwamba tulikuwa ni kamati moja bora na mfano mzuri wa jinsi ya kuendesha mashindano kwa kutumia kamati ya namna hiyo.
Wengi wanasema ni kwa sababu wewe ndio mrithi wa nafasi yake, pengine ndo ameshawekwa pembeni,
Basi nimepewa mtihani mzuri, kama nitakuwa nimeufanikiwa inshallah.
kwako itakuwa heri.
Heri, buheri.
Unaionaje lakini nafasi yenyewe so far?
Katika ngazi ambayo naifikiria ya ukurugenzi ni ngazi ambayo nikimwona Pitso pale, nikiwaona Vipers mabingwa wa Uganda, nikijitambua mwenyewe na passion yangu na soka na haswa utawala wake na masuala ya mawasiliano, jinsi mlivyonipokea nyinyi waandishi wa habari, beauty beauty.
Shukrani.
Asanteni sana.